Chapungu ombe ya babondo taole unalengi wanobe
Chapungu ombe ta ole ita ombe
ta anyo wanja wetu ombe ya yetu longo taole onalengi wanobe Kemba abecha.
wanja wetu ombe ya ta ole ombe ita obe. Wai kuko mukazi we. Echa pongo we ombe ya babondo ta ole ombe ya ita obe.
Ombe, ombe wetu ombe.
Ya anyo wanja wetu ombe ya babondo ta ole ombe ya ita obe.
Ombe ya yetu longo, ombe ya bamasetu. Ibeni onalengi wanobe, mwamie, wabechile biboa, tembwe mo inela. Ta ole onalenge kwanobe, kemba abecha.
Abecha pongo we ombe ya babondo ta ole ombe ya ita obe. Ya anyo wanja wetu ombe ya babondo ta ole ombe ya ita obe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Karibuni tu kwa wale ambao bado ndo mnaingia. Na nimeingia tu live hapa, kuna maneno ya Mungu ambayo nataka tukumbushane. Muda si mfupi tu tutakwenda kuanza, so labda unaweza ukajiuliza, huyu mtu ameingia live kuna nini? Mara nyingi mimi sio mwingiaji wa live sana, za kwangu peke yangu, lakini za watu wengine kuna mara ninaangalia, ninatazama na kuchangia, lakini leo nimeona ni vyema niweze kupiga hatua hii kuweza kukumbushiana nanyi ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu katika Kristo.
Mungu wa ajabu, wewe sifa zote yeye. Mungu ni tumwinamie, asujudiwe,
Ni vizuri tuna enjoy maisha na tunakumbushana neno la Mungu kidogo kidogo, na ndio maana nimeona ni vyema acha leo kwanza niingie niweze kukumbushiana na ndugu zangu neno la Mungu kwa siku ya leo.
anastahili. Haleluya. Kwa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai.
So kama upo hapa, takachokuambia tu ni kuwa tutakwenda kupitia neno la Mungu fupi tu kama jinsi nilivyoposti kwenye story yangu.
Mungu ni tumwinue, inua Bwana, anastahili, yeye Bwana,
Sio ujumbe mrefu, bali nimeona niiweke tuwe short message kwa yule ambaye ameshatazama story yangu, ni short tu message ya ujumbe wa Mungu kwetu sisi sote.
kwa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai.
Hivyo
Mungu ni tumsujudie, anastahili Bwana, tumsujudie, nani kama yeye?
inatakiwa tusikilizane tu vizuri, mnipate mwanzo hadi nitakapomaliza, na vile vile nitakaribisha wa maswali, kwa sababu ni vizuri tunapokumbushana maneno ya Mungu na kuwa na muda wa kujibizana maswali.
Sifa jina Bwana, tukuza jina lake, astahili sifa zetu Bwana Mungu ni tumwinue, anastahili.
Maswali ambayo nitakwenda kukaribisha yatakuwa maswali kuhusiana na vile ambavyo nitakwenda kuviongelea hapa. Yawezekana unaweza ukawa na swali kuhusiana na kitu chengine, nitakuruhusu tu, utaniuliza baada nikimaliza, ila tu ninakuomba tu nifuate kwa haya machache ambayo nitakwenda kuwa nayo mwanzo na mpaka pale nitakapomaliza.
If your employees are traveling,
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Yeah. Kwa majina mimi naitwa Sefania. Hayo ni majina yangu, au unaweza ukaniita mtumishi Sefania. Jina la baba au jina la mama nililopewa kabisa, ninaitwa kwa jina la Mpenzi Yohana. Kwa wale ndugu zangu tuliotoka Nyarugusu ambao tumesoma Epe Hekima, ambao tumesoma Amitie na ambao tumesoma Tea miaka ya Demile Kenze, mademile Kenze hivi, kwa sababu nimetoka Nyarugusu Demile Seze mwezi wa 8. So.